Furaha kubwa alionayo mtu mzima Badi bwana Marioo ni kama haielezeki, haina kifani namna ambavyo ana enjoy, lakini ushirikiano mkubwa ambao anaupata kwa bibi mtu anaitwa Kajala Masanja. Bwana, raha kweli kweli unapopata mtoto halafu familia ya kikeni kiumeni inakuwa kama imekukubali hivi, raha sana. Achana na hizi story unazokutana nazo, mtu kapendwa, mtu kazana mtu, lakini familia haiko upande wake bana. Maneno ni mengi sana hapa, kuna mengine kayaandika Marioo na yasoma kwa ajili yako, lakini pia shukrani kubwa ambazo anazitoa kwa bibi mtu ambaye ni Kajala Masanja, raha pia kweli kweli. Na nimegundua hapa bwana Paula kazi wala hana kubwa sana, kwa sababu bibi anaonekana yupo tayari sana kulea huyu mjukuu anaitwa Kajala Masanja. Mwenyewe alisema ni bibi wa kidigitali. Na tutaenjoy kweli kweli. Sema kuna maswali yamekuwa mengi pia hapa, watu mnauliza mbona tunakumbuka P-Funk Majani kama babu wa mtoto alitoa angalizo na aliomba pale ukumbini siku ile kwenye baby shower kwamba anaomba huyu mtoto asije akawa mtoto kwenye mitandao, lakini ni vipi, mbona kama tumeshindwa kulitekeleza hili? Majibu pia utayapata hapa hapa. Endelea kuenjoy mpaka baadaye mimi nitakaposema bye bye. Hapa inaitwa Marjo, mimi naitwa SAMBA. Karibu sana, ndio kwanza asuba, yani mimi ndio kwanza tunagumiana hapa, ni asuba kabisa. Tuna enjoy pia pamoja, tunafurahi pia kumwona Badi akiwa na mwanae na jina limekwisha kutoka bwana, na tarehe pia tunayo ya mtoto kuzaliwa tunatamani nayo. Lakini pia Paula aliishia video kutokea pale hospital vile ambavyo ana enjoy yeye akiwa pamoja na mwanae. Jama jama, karibu kwa mara nyingine tena tu enjoy pamoja. Nina furaha kubwa sana, yani najiona kama mimi ndo Marioo hivi, navaa viatu vya brother kaka vile ana enjoy support kubwa anaipata kwa mama mkwe. Alo, kuweza kweli tumeshuhudia mengi bana, watu wanapata watoto ndo hivyo tena, unaona mama mkwe ndo vile changamoto. Anyways, acha mimi nikurudishe kwenye ile kubwa ambalo tuko nao, lakini in case pia hukupata bahati ya kushuhudia ule ujumbe aliokuwa ameuandika Marioo juzi hapa pale maeneo ya hospital baada ya kushare video clip yake. Huu ujumbe niko nao hapa kwa ajili yako Mtanzania mwenzangu, sijui ukakosa jambo lolote, yani usipitwe na jambo lolote. Ai. Acha mimi ninukuu kwanza huu ujumbe hapa, then nikurudishe kwenye story za bibi pamoja na mkwewe ambaye Marioo pia amezungumza kwamba yuko na bibi wanaenjoy, lakini kubwa zaidi hakuna matata, hakuna matata ta kabisa. Bana, watu wanaenjoy aisee. Raha kweli kweli, katoto kamezaliwa, kitoto cha watu ambao wanapendana kweli kweli. Mwenye wivu ajinyonge umeandika hivyo. Ni Tosima Beauty anasema namuona Vivan Boy kwamba ali. Wewe bana mjemsahau kabisa Ray. Umeandika ujumbe huu hapa, acha mimi ninukuu. Anaitwa Marioo akiwa na furaha kweli kweli, anasema asante Mungu kwa baraka hii ya mtoto, tunashukuru kwa mtoto wetu wa kwanza, our beautiful daughter and at Princess Amara. Mungu akutunze akujalie afya na baraka tele. Asante barikia wangu Paula. Lakini pia ameandika unastahili kila kilichopo ndani ya uwezo wangu, Mungu akubariki sana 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 sana. Nimeona pia baadhi ya celebrities, watu wa karibu, wengine watu maarufu hawa wamedondosha pia jumbe zao hapa. Yami TZA akiwa kama msanii wa Nandy kutokea African Princess ameandika pia hapa akisema hongera mama Amara, ni kuje kubeba mtoto sasa. Kuna jamaa anasema utaacha kuimba na kazi yako sasa hivi, wewe ni kwenda kubeba mtoto pale kwa Nengatronics. Wapo stylish umeweka makopa kopa ukifurahia na kumpongeza sana bwana Marioo. Lakini Karen Bunju hujabaki nyuma, anasema hongera sana mama Amara pamoja na baba Amara. Ramata pia hujacheza mbali, umetia kopa kopa zako kuvutiwa na hiki ambacho kinaendelea. Mboni Masimba umesema hongera sana ndugu yangu Marioo kwa kuupigia mwingi. Anaitwa Marioo ndio mwanawetu anaitwa Marioo. Kathangacha unasema cha ajabu nini? Okay sawa, unasema mashallah vizuri sana bora. Sawa da. Kuna watu bana sijui mkoje ninyi, hamwezi kuandika kitu bila kutokana. Huyu jamaa kasifia. Unajua kibongo bongo tuna ile kauli ya unasifia kitu alafu lazima usindikize na mtusi. Yaani unasifia sana lakini lazima uweke na mtusi. Kuna wanetu, nakupa mfano tu, kuna watu lazima waseme umependeza ile ukumbele huwa kuna neno analiweka. Bana. So ndo hawa hapa anasema uko na pesa nyingi ile.
Haya bana, mimi nakumbuka mwanetu mmoja alisema ukilewa usichati. So ukilewa usidropishe comment hapa, inakuwa sio poa kabisa. Sema maybe na wewe uko na furaha ya kutosha kumwona Billnass. Ai damani, da? Unajua Billnass kanikaa kwa nimeona pia amesababisha ujauzito kwa Nandy, sio poa. Kwa upande wa Marioo, yeye mwenyewe anafurahi sana kuwa karibu pamoja na bibi ambaye ni Kajala Masanja, kwa sababu hii video ameishia akiwa pamoja na Kajala. Lakini nakurudisha kwenye story ambayo imekuwa ni swali la watu wengi kuhusiana na kauli ambayo alitoa mzee wetu P Funk Majanizo kuhusiana na kutotamani mwanae kuwa mtoto wa kwenye mitandao. Yaani hapendi mtoto awe anapostiwa postiwa kwenye mitandao. Sijui kama unaikumbuka hii, alizungumza babu, sipendi mwanangu awe mtoto wa kwenye mitandao. Sasa mzee anafahamu disadvantages za kumweka mtoto kwenye mitandao, cause mimi na wewe tunafahamu madhara makubwa ambayo yalitokea pale ambapo Paula alikuwa mtoto kwenye mitandao, na moja kati ya jambo lililopelekea Paula pia kutoka na kuzaa na Marioo ni pamoja na yeye kuwa mtoto wa kwenye mitandao. Nakumbuka Majani aliwahi kusema hatamani kumwona mwanae anaolewa at this age kwa sababu anaamini umri alionao bado ni mdogo, kwa hivyo akiolewa kwa umri huu itakuwa sio kitu kizuri. Aliwahi kuzungumza hivyo bana P Funk Majani, maana kwamba huo umri sio poa kwa mtoto wake kuzaa, lakini imefanikiwa kutokea. So finally ametoa ushauri, hatamani kumuona mtoto huyu akiwa kwenye mitandao. Lakini P Funk Majani licha ya kutoa hiyo kauli, Kajala pamoja na Marioo wameipuuza naona, kwa sababu wameshaanza kuposti video wakiwa na mtoto, wanaimba naye, wanafurahi naye, wanasema mtoto wako naye na wanatamba naye, wamekiuka miko ya babu. Babu Msera P Funk Majani. So kuna jamani nimependa, kuna kauli ameandika hapa, anasema ukisikia mtoto anasema mimi mwenyewe star, mama yangu star, baba yangu star, mfano mzuri ndio huyu mtoto wa Paula. Sasa huyu mtoto babu yake ni star, bibi yake ni star, lakini baba yake ni star, mama yake ni star. Yaani huyu mtoto kazaliwa kwenye star. Bana, sikia mama yangu star, mimi mwenyewe star. Hii ndio kauli thabiti inafanya kazi kwa mtoto huyu wa Paula pamoja na Marioo. Ukirudi kwa upande wa Marioo sio sana ustar upo kwa baba tu, lakini kwa Paula kuanzia bibi na babu wote ni mastaa mpaka mama. Hatari na nusu hii hapa hii. Mtoto akalenga penyewe. Ndugu yangu, sikukatishi tamaa pale ulipolenga shabaha, ndio Mwenyezi Mungu amekujalia. Pambana napo mpaka utakapofanikiwa kuvuna kile ambacho hasa. Nikujuze tu binamu yako mida hii hapa nimeruhusiwa kusign out mida hii, then baadaye nikirudi nitakuwa na story mob. Stay tuned hapa hapa mpaka nitakaporudi, tuendelee kuzungumza pia lugha moja. Bye bye.